Teknolojia na Mawasiliano Joe Mucheru amewataka vijana kuwa macho na wanasiasa ambao wanaingilia masuala ambayo yanapelekea kupiga hatua taifa hili na hivyo kurejesha nyuma maendeleo yaliyofanywa na taifa hili. Amewataka vijana kuwa macho na wanasiasa hao ambao wanaangazia masuala yao ya kibinafsi. Waziri wa Habari, Teknolojia na Mawasiliano Joe Mucheru, ambaye alikuwa akifunga kongamano la kwanza la kitaifa la wanafunzi kuhusu vijana, amani na uchaguzi, alitoa wito kwa vijana kujiepusha na watu wanaojaribu kueneza mabaya na maovu na kurejesha nyuma juhudi za serikali. Waziri alitoa changamoto kwa vijana kutokuwa tu watazamaji bali washiriki kikamilifu katika kuboresha maisha yao ya baadaye, kwa vile mambo yakiharibika wao ndio wataumia na sio wanasiasa.
Listen carefully to what the people who are coming and telling you they want to be your leaders, what they're saying they're going to offer you, what is their manifesto. They've come with many different ideologies and things, but ask questions so that you really understand what is this thing that they're talking about.
And through partnership with government and non-governmental actors at different levels, we're helping to strengthen the role of young people in the resilience of their communities, to find innovative solutions, drive social progress, and inspire peaceful, democratic political change.
Waziri alisema kuwa